Makubwa ama Uingereza ulitarajia kwamba labda watalipiza kisasi dhidi ya hawa Wahispaniola ambao wamewazoea sana?
Ilikuwa ni mechi ngumu, angalia sare ya kufungana 1-1, mechi kuamuliwa kwa matuta ya penalti. Na kwenye kipute hiki cha Euro timu ya Uingereza imekuwa na bahati sana kwenye matuta ya penalti. Angalia mechi ya kwanza kabisa ya robo fainali kumfunga Uswidi matuta ya penalti 3-2 baada ya sare ya 2-2. Wakaja wakapiga mechi ya nusu fainali kumfunga Italia mabao yakiwa ni 2-1. Hiyo ikuenda kwenye matuta ya penalti, walishinda 1-1. Ndo kuingia fainali yenyewe kushinda matuta 3 kwa tuta 1 la Uhispania. Ni mechi nzito, na hii inaonyesha kwamba Uingereza wako na nia yao, na nia ilikuwa ni kushinda kombe, na kombe lenyewe wameshalishinda.
Naam, ndo mabingwa wapya hao Uingereza katika michuano hiyo baada ya kutetea dhidi ya Wahispaniola. Tuangalie tuzo za wachezaji katika michuano hiyo ya Euro mwaka 2025 ambapo mchezaji bora ni Aitana Bonmati ambaye ni wa kutokea taifa la Hispania, kisha Michelle Agyemang ambaye ni wa Hispania ama Uingereza ndiye mchezaji bora chipukizi. Kumbuka kwamba ni baadhi ya wachezaji ambao walitamba sana soko hapa Uingereza nafasi ya kuingia kwenye fainali ya michuano hiyo. Kisha Esther Gonzalez wa kutoka Uhispania ndiye mfungaji bora wa michuano hiyo baada ya kufua ama kutia kimiani mabao 4.